Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka miezi michache ya nyuma Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kwa kasi kubwa ya kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam, jambo ambalo limeleta madhara chanya ya kupata mizigo mingi sana katika bandari hiyo. Na moja mizigo ambayo tunaipata mingi ni ile ambayo inatoka katika nchi zenye bandari na baadhi ya nchi ambazo hazina bandari. Mizigo mingi tunayoipokea hapa ni ile inayotoka Kongo, Zambia, lakini pia ni ile ambayo inatoka hata ukanda mwingine wa kusini kule Msumbiji. Mtakumbuka kwamba pale Msumbiji tuna bandari ya Beira na ambayo pia kwa muda mrefu amekuwa pia ni moja mshindani wetu. Lakini kwa sasa tunayo furaha kuwa bandari yetu ya Dar es Salaam imekwishaanza kupokea pia mizigo ambayo kwa hakika ilikuwa ikipita pia katika bandari hiyo, na hii inaonyesha kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam sasa kumeanza kuwa na ufanisi mkubwa na ambao pengine baada ya muda mfupi maendeleo yatakuwa makubwa zaidi. Kutokana na hilo, kumekuwa pia kuna malalamiko makubwa hapa tulipo. Hapa ni mahali ambapo makontena yote yanayobeba madini shaba au pamoja na madini ya aina nyinginezo, kulingana na wataalamu wa jinsi watakavyoeleza, yanahifadhiwa hapa kwanza, alafu ndipo yaweze kuondoka kuelekea katika nchi ambazo mizigo hiyo inakwenda. Kwa hiyo kumekuwa kuna foleni kubwa sana ya malori haya namna kuingia hapa, foleni inayosababishwa na mambo makubwa kama mawili au matatu. Jambo la kwanza ni kutokana na wingi wa mizigo hiyo, kama ambavyo tumesema awali tulikuwa tunaweza tukawa na lori 50, 60, lakini leo kwa siku zinakwenda mpaka lori 120, jambo ambalo ni uhakika kwamba mizigo imekuwa ni mingi sana. Sasa nini tumefanya? Jambo la kwanza tumesema ubovu wa barabara ya kuingia katika eneo hili nayo inaweza kuwa ni sehemu inayopelekea kuwe na foleni kubwa. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya wiki mbili mamlaka ya TPA pamoja na TANROADS pamoja na TARURA wakae kwa pamoja kwa haraka sana ili kustabilize angalau hiki kipande kinachotoka pale Ubungo barabara lami kuingia upande huu, ili sasa malori haya yatakapokuwa ni mengi basi yasizuiliwe na masuala ya ubovu wa barabara. Mbili ni masuala ya vifaa vinavyotumika kupakia na kushusha makontena ambayo yanakuja hapa. Mara ya kwanza tuligundua kwamba kulikuwa kuna vifaa vichache. Sasa tumekubaliana kwamba vifaa hivyo kwa haraka sana viongezeke, ikiwa ni pamoja na kuongeza human capital ambayo itasaidia kwa haraka kushusha na kupakua ili mizigo inayotoka kwenye makutano hayo isipoteze muda katika eneo hili. Lakini jambo la tatu tumekubaliana kwamba sasa ni muhimu kubwa sana malori ya paki nje kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiwezekana au ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kabla kabisa hawajaingia katika kipande hiki cha magari mengi. Lengo ni kwamba malori yawe yanaingia huku kwa wito maalum, pale yanapoonekana mengine yamekwisha punguzwa, basi nayo yanaweza yakaletwa. Sasa hivi hakuna huo utaratibu, ndio maana malori yanajaa, yanafunga barabara, na mwisho wa siku wananchi wetu ambao wanawahi kwenda makazini, wanawahi kwenda kutibu watu, wanawahi kwenda kufundisha watoto wetu, wanawahi kwenda kufanya shughuli zingine zenyeti, wanakosa kwenda kufika kwa haraka. Na kama kuna mgonjwa alihitaji daktari bingwa, anaweza hata kufariki kwa sababu ya foleni kubwa ambayo tunakuwa tumekwisha isababisha. Na jambo la nne, tumekubaliana kwamba sasa lazima kuwe kuna commitment na seriousness katika investment, kwa sababu hapa tulipo ni kwamba haya ni maeneo ya TPA, lakini TPA, mnakumbuka TPA ni mkono wa serikali, lakini masuala ya uwekezaji kwa kutumia mkono binafsi au kwa kutumia private sector hayajaanza leo. Kwa hiyo hapa pamoja na kwamba yupo TPA, lakini amefanya partnership na kampuni binafsi ambazo zinatoa huduma za kibandari. Na kwa mantiki hiyo, mtu ambaye anaagizwa zaidi katika eneo hili ni TPA, ili sasa amsimamie vizuri mbia katika shughuli hizi, na mwisho wa siku wananchi wasiweze kulalamika na kupoteza ile taswira ya nchi yetu, kwa hasa wale nchi ambao wanaagiza mizigo yao kutoka Tanzania kwenda katika nchi za China, kwenda Asia na baadhi ya mataifa huko Ulaya.
Nimepokea maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hususan katika utengenezaji wa access road ya kuingia katika bandari hii kavu ya Ubungo, lakini vile vile kushirikiana na halmashauri katika kutafuta eneo kwa ajili ya kuweka malori kabla hayajaja hapa bandarini. Napenda kuwaambia wateja wetu, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inaendelea kusimamia shughuli zake na kuongeza ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waendelee kuleta mizigo katika bandari yetu.
Naitwa Bosco Haule, ni msimamizi wa shughuli zote za uendeshaji kwa kampuni ya Bravo. Nipende kwanza kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na ujumbe wote waliotutembelea siku ya leo. Tumepata kikao kazi ambacho Kimeleta mjadala mzuri sana wa kutatua changamoto zilizopo eneo hili. Maelekezo yake pia tumeyachukua, ambayo mojawapo ni kuhakikisha magari hayaingii hapa isipokuwa yakiwa yameitwa, na tumeanza kuwasiliana na wenzetu wa TRA na nafikiri tutaendelea na mjadala huo kwa ajili ya kuhakikisha magari hayo yanabaki Misugusugu kabla hayajafika hapa ili kuondoa huo msongamano. Hiyo itakuwa ni short term solution. Lakini kwa mtazamo wa kuangalia kuelekea mbele zaidi, tunaangalia pia uwezekano wa kupata maegesho mengine kama wenzetu meya alivyosema, tutapata eneo hilo ambalo tutaweza kuyaweka magari kwa ajili ya usalama zaidi, kwa sababu swala la msingi, hii madini yanayokuja hapa ni ya thamani kubwa. Kwa hiyo swala la usalama ni lazima lizingatiwe kwa hali ya juu sana. Lakini pia tunaendelea kuongeza ufanisi wa utendaji wetu. Kazi yetu hapa inafanyika masaa 24. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani tunaweza tukaboresha zaidi, na pia baada ya kutatua tatizo la barabara ambalo limekuwa likitusumbua, pia nalo litatusaidia kuongeza ufanisi.